Uko wapi nini? Geti lipi? Si ndio hapo hapo jamani umefika.
Na wewe naye. Unajua
Poa. Ah, baby.
yaani nahangaika, unajua unanichanganya, najua.
Kwani umekuja peke yako?
Yaani tatizo ni foleni. Alafu nikaona mimi muhimu sana kufika kwanza mimi. Na hapa kwanza uko poa?
Mimi niko poa bibi, sasa muhimu ndio kufika. Sasa washenga wako wapi? Wazee ndani wamekaa wanasubiri.
Nikwambie mpenzi wangu.
Niambie mume wangu.
Mimi niko kwa ajili yako na wenzangu wanakuja. Tatizo ni foleni tu, lakini cha msingi kwanza mimi nikufika kwako. Na hapa nilipokuja namaliza shughuli mpenzi wangu. Uko sawa?
Niko sawa.
Uko poa?
Yeah, twende basi ndani maana wazee wanatusubiri subiri pale.
Hapa niko poa.
Hapo fresh kabisa. Karibu sana.
Nashukuru.
Sasa ngoja nikamfuate wazee.
Sawa.
Mimi siko fresh.
Niko fresh mpenzi wangu.
Ngoja nifuate baba na mama.
Mume wangu.
Unaita yangu vipi, muda umeenda, tujiandae.
Sasa tunajiandaa hapa, tumeshajiandaa tuna.
Ah ah. Sio kuvaa na uingiaji. Hivi simama hapa, simama hapa kwanza.
Ah. Kwa hiyo niache geti.
Hata kujichafua chafua ya nini na wewe? Unajua sisi tumeheshimika. Binti yetu ametuheshimisha. Subiri kwanza.
Sana.
Tukifika pale unaweka sio hivi.
Hivi.
Yaani nikiweka hivyo unaweka juu yake hivi.
Eh.
Sawa, hivi.
Eh.
Ingiza hapo.
Hivi.
Ehe, hivi, ehe.
Hivi.
Alafu naangalia juu kama hivi.
Hivi. Kaa tunaoana sisi sasa jamani.
Ehe. Wewe sasa unalembua. Sisi ndio ametuheshimisha binti.
Kwa hiyo mimi nilembue.
Unalembua. Alafu mimi naangalia hapo ndio nakwenda sasa.
Afu mimi ndo nalika.
Ehe, unalika.
Baba, mama, kule wageni wameshafika.
Ah?
Shafika.
Yaani mnasubiriwa nyie tu watoto wangu.
We. Ah, wewe na wewe na unaweza kusika wageni wamefika, kumbe mgeni amefika.
Nini tena?
Usijichanganye. Twende kwanza.
Baba, twendeni basi haraka.
Mtoto asingeshangilia bwana.
Wewe tangulia, tangulia sisi.
Wageni washafika mme wangu.
Basi twende.
Ah, mtoto katuheshimisha. Ah, lelelelelele. Jamani.
Asha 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 asha.
Mme wangu. Yaani siamini.
Hatari. Hapo binti yetu ndio ndivyo anaenda kuolewa tena.
Umeona?
Anaenda kwenye kiwanja wa vipaji huko. Tangulia.
Twende. Wewe kwa nini nisishangilie mtoto anatutoa mikosi?
Ndio, wanafikia na kutoa mikosi peke yako. Mpaka sote tutoa mikosi hapa.
Ah.
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo.
Sijambo baba. Shikamoo mama.
Baba, msemo wangu.
Nashukuru mama.
Karibu kae, karibu kae.
Kaa baba.
Asante, asante. Njoo kae hapa mama.
Mama, baba, mimi niko hivi naweza kasala.
Wewe nenda ndani.
Ah, natoka kidogo.
Eh. Haya.
Ehe, ujambo mwanangu?
Mimi mzima.
Aha, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Crispin Masele.
Ah, Crispin Masele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ah, sasa mbona
Ndo mshenga.
wewe ndo mshenga?
Hapana. Mimi ndio muoaji, sema tu kutokana na foleni wenzangu wanakuja, mshenga anakuja, lakini nikaona mimi ni muhimu, lazima nifike kwanza.
We. Eh. Ah, kwa hiyo kumbe wewe sio mshenga.
Na mimi ndio mwenyewe. Mimi ndio muoaji baba.
Ah, basi sawa, mimi ndo baba mzazi na huyu ndo mama mzazi.
Nashukuru sana. Mama.
Yaani si ndo kizaa chema.
Asante.
Pale ambapo nataka kuweka ndio uwanja wa vipaji, sisi ndo tumesababisha.
Ndio. Nashukuru sana.
Sasa wewe unatokea wapi?
Naam. Nimetokea Botswana.
Botswana. Botswana, mimi unajua Botswana mimi wakati natafuta boda la South Africa na Kapiri Mposhi.
Mm.
Ehe, wakati navuka ile boda nikafukuzwa na mbwa. Nikarudi Tanzania tena.
Oh, bado ungeenda kule kule.
Sasa ningeenda kule ningekuoaje? Na nani umekuja na makilikili? Ah, kwa sababu mimi najua leo.
Baba, nimewacha kule. Sema nimekuja na nimewakilisha.
Ah, umehakikisha na hivi vitu eh. Ah, sasa kwa sababu umefika, sasa tukazungumze kidogo afu tarudi.
Ndio baba mkwe. Asante.
Tamwambia kuletea hata kinywaji kidogo uchambe koo.
Sawa.
Nakuja sasa hivi.
Haya baba.
Kutoka Botswana hiyo Botswana. Twende twende. Unajua huwezi kuzungumza naye hivi hadharani, kushirikiana haitakiwi. Tumia muda mrefu kuongea naye huko.
Mume wangu, pole kwa kukuacha peke yako.
Babako anaongea. Sema nafurahi kwamba amenipokea vizuri.
Umeona? Lakini na washenga wako si ushaongea nao?
Hey, wanakuja sema kwamba mpenzi wangu wako kwenye phone.
Mume wangu sio kantia aibu.
Sema nikwambie kitu, siko sawa.
Baby nini? Mbona unashika vitu kama
Si vitu vyangu.
vitu vyako gani?
Unaona nilivyokuwa mnyonge mpenzi.
Yaani baby leo siku ya kujitambulisha unabeba vitu vyako?
Oh baby, unajua natumia.
Mwanaume mbona anataka kunitia aibu mimi?
Sasa tunafanyaje sasa?
Embu.
Unapeka wapi?
He?
Hicho cha kwanza, kingine kiapa nimepiga nusu nusu.
Kwa kumbe mifuko imejaa hivi, kumbe ndio ulikuwa umeweka. Mimi nikajua labda umeweka taa hela.
Hela ipo. Mimi nataka nikate chap chap kwanza.
Basi usivumilie kidogo hata utakunywa.
Ah baby.
Ngoja basi nikakuchukulia hata glasi.
Wewe hiki kimoja nakata kwanza chenyewe, afu hiyo nyingine natia glass. Ngoja kwanza. Yaani na aibu.
Basi hiki ngoja tukakimwage.
Sikia. Ah, wewe.
Hiki kimoja si umesha kunywa, hiki tukimwage.
Wewe tunaweka chini ya uvungu wewe.
Iko si umesha kunywa, hiki tukakimwage, hiko kinatosha.
Ah wewe. Hebu acha, hiyo mixer mimi utanichelewesha. Sikia, nimekuja kuoa, wewe ni mke wangu, tulia. Unanipenda unipende? Kiss me baby.
Kwa hapo fresh.
Niachie kidogo sasa.
Hayo ongea nao basi na washenga haraka haraka.
Nitawapigia simu. Zina wakadimu zina wakafuru wawe jikaze. Unakuja kuoa wewe. Jiweke sawa. Jikaze masele.
Baba.
Wema.
Baba, mbona naona muda unazidi kwenda, wako wapi hao?
Ah, okay.
Mshenga na wana wenzake.
Okay.
Mshenga na watu zake anaokuja nao.
Acha. Njoo kuambie kitu.
Chakula kule tayari.
Chakula. Hem njoo.
Ha?
Njoo kwanza. Kwambie kitu. Hem njoo kwanza tukae tuyajenge, tuyaweke mambo sawa. Hivi unajua mimi nimechoka sana.
Sawa, najua baba, lakini kule chakula kipo tayari.
Baba gani? Sogea, kaa vizuri. Kaa vizuri wewe. Unaogopa ogopa nini? Sogea sogea. Na nini? Una mtu eh? Unataka kunibadilikia eh?
Ha?
Una mtu ndani? Sikiliza kitu kimoja. Nikwambie kitu. Hebu simama kwanza. Hebu simama kidogo nikuone. Hivi ndio vitu vyangu mimi. Hivi ndio vitu vyangu mimi.
Vitu gani? Mbona mimi sikuelewi baba? Tumekupokea kwa heshima na taazima. Sasa unaanza vitu gani?
Ndio nimekuja. Hebu geuka kule kwanza. Hebu geukia kwa kule kwanza. Naangalia. Geuka kwanza. Ah, ndio.
Mume wangu! Mume wangu! Mume wangu jamani!
Kuna mwanamume mwingine?
Mume wangu!
Kuna mwanamume mwingine? Kuna mwanamume mwingine?
We vipi?
We chumba haja.
Ana
We mhudumu njoo hapa.
nani?
Mhudumu hujanipa chumba. Mpaka sasa mhudumu njoo tena hapo. Sogea karibu. Hujanipa chumba. Mama yangu. Mbona mnabadilisha? Umekabilishi?
Mi mhudumu?
Nimechukua chumba.
Nakuuliza mimi ni mhudumu? Maraka kaskadialo falkulu mado na mimi ni mhudumu. Mimi mhudumu.
Ah, mnye watemi eh? Nye watemi, nipe langu.
Mimi ni mhudumu. Mimi ni mhudumu. Hela gani?
Nipe langu ya guest.
Mbona sio kama kiwanda kinanuka? Mbona kama kiwanda kinanuka?
Baba, mume wangu angalia kule.
Laina!
Wewe sasa huyo ndo
Laina! Mbona sio kama kiwanda kinanuka ndani tabia?
huyo ndo mtekeza chips huyo, ndo mtekeza chips huyo.
Angalia chini huko. Tunaona kazi.
Wewe umekuja saa ngapi huko?
Ah, mmeficha.
Wewe ni muoaji au mbakaji wewe?
Nani awe?
Wewe muoaji mbakaji?
Mungu wangu.
Wewe unataka mpenzi wangu?
Nakuuliza ni muoaji mbakaji?
Wewe mpenzi wangu unamtaka? Unataka
Baba,
Mbona huyu
mpenzi wangu?
baba,
Wewe unasema
anasema ovyo?
baba.
Wewe chipsi zangu.
nakuuliza wewe mtu wapi huyu?
Chipsi zangu ziko wapi? Huyu mhudumu, nipe demu wangu kwanza.
Huyu ndio bosi wangu.
Alafu wewe usiniite hivyo mbele ya mume wangu. Na toka hapa.
Hebu mshikilie, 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 mshikilie. Subiri muonyeshe.
Umenibadilikia. Yes, yenu ina watemi, umegeuka.
Wanaume!
Wewe mwanaume si
Wanaume! Hebu njoo kwanza. Huyu anacheza mama yenu.
Hautaki, hautaki.
Kelele.
Amesema anakuja kuoa na washenga tunawasubiria kila
Unaondoka tuondoke.
Niondoke mimi mkweo mbwa wewe.
siku. Mbona kimya?
Unaondoka tuondoke.
Na mbona kabla kutoka na tena amemlalia mama yetu.
Jamani wanangu, huyu ananiambia mimi mke wake.
Wewe unafanyaje?
Huyu.
Hapo nadhani amekunywa.
Eti hawajanilipa hela yangu.
Wewe mjinga, wewe nani kulipa lako wewe? Wewe kuoa.
Aha. So tulia baba, sogea. Sogea. Oh, ameleta dharau hapo.
Ah, subiri kwa siku.
Mbebe huko mbebe.
Nasemaje?
Eh.
Mkaeni mkamshughulikie.
Mnanipa uba.
Sawa.
Mkamshughulikie.
Alafu baba yenu kaitwa mhudumu.
Mwache, mwache.
Hii uba.
Amekuita
Mhudumu afu mimi ananiita mkewe.
Mhudumu.
Mnauba.
Sasa sikiliza.
Ubi mkubwa kabisa.
Hii tabia kubeba beba wanaume ovyo ovyo kwa sababu ametoka sema mikoa nchi za wapi? Sasa semaje? Wewe utaongoza na
Baba mimi mwanao.
Mwanao gani kwenda huko?
Bwege. Uzi ni.
Kamwage lazi.
Mmeamua hivyo eh? Mmeamua hivyo.
Hapo kweli Mbotswana kweli yule?
Mnalulenge huyu.
Ah.
Mwizi huyo!